Ndugu zangu, kila aliyesimama hapa aliongelea swala la maadili, na mimi siwezi kuondoka hapa bila kuongelea maadili. Kwa nini nitazungumzia maadili? Ni kwa sababu watoto asilimia kubwa ndiyo taifa la kesho, na hata katika vitabu vya dini vimeelekeza. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusema, Abu Huraira anasema kwamba Mtume alisema, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalatha, amalatun swariha, waladun swariha. Si ndio jamani? Masheikh mnaniacha eh? Sadaqatun jariha wal ilmu yuntafa'u bihi wa waladun swariha yad'u lahu. Sasa mimi niko pale kwenye waladun swariha yad'u lahu. Mtume angeweza akasema waladun akaishia pale, lakini alisema waladun swariha na akaongezea yad'u lahu. Tunampata wapi sisi mtoto ambaye atakuwa ni waladun swariha, atakayekuwa ni mtoto mwema? Kwa wale wenzetu ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema mwanadamu anapofariki matendo yake yote yanakatika ila mambo matatu. La kwanza akasema kwamba ni matendo mema uliyoyatenda hapa duniani. La pili akasema ni sadaka inayoendelea, wewe kama ulitoa wakfu. Lakini kingine alichozungumzia alisema ni mtoto mwema. Mtoto mwema ni yupi? Mtoto mwema ambaye ataomba dua. Je, mimi na wewe watoto wetu ni wema? Wanaweza wakatuombea dua pindi tutakapoondoka? Sasa watoto wema, kila mtoto anayezaliwa anazaliwa ni mtoto mwema. Sisi wazazi ndio tunashiriki kuwaharibu watoto na kuwa watoto wabaya, na baadaye tunaanza kusema ulinzi haupo, tunakabwa na watoto. Lakini mtoto ameharibiwa na nani? Mtoto tumemharibu sisi wenyewe katika ngazi ya familia. Tumekuwa busy katika kutafuta kama alivyosema katibu, na tumesahau familia zetu. Mama na baba zetu mmekuwa busy, mnatoka nyumbani asubuhi saa 12 mnarudi saa 5 usiku. Hakuna hata mtu mmoja anayeshughulisha kujua mtoto ametoka shuleni saa ngapi na amefanya vipi na kuna tatizo gani. Lakini tunawalea watoto kama tunavyolea kuku wetu nyumbani, kama tunavyofuga kuku. Wewe kazi yako ni kutafuta chakula, amekula, ameshiba, wala hutaki kujua kingine kinachoendelea. Kwa hiyo kupitia katika mhadhara huu nilikuwa nawaomba ndugu Waislamu, turudi katika malezi ya watoto kama alivyoelekeza Mtume Muhammad na kama alivyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niwaombe hasa katika likizo hizi ambazo mnaziona, msiwe mnaagiza watoto kama mabegi kwenda mikoani kwenda kusalimia ndugu. Ndugu ameshabadilika. Wewe unamwagiza mtoto aende Dar es Salaam. Huko Dar es Salaam kwenyewe wewe hujawahi kwenda kumtembelea ndugu yako. Mtoto anaenda kule lakini anarudi ameshaharibika. Lakini vile vile niwaombe, na kila siku nasema hawa ndugu wanaokuja kutembelea katika majumba yetu, unafika unamkaribisha, anafika, asante, anafika ndugu yako analala, unamkaribisha alale na mtoto wako, awe mtoto wa kike au wa kiume, ndugu ameshaharibika. Unamuona mtu mzima kama mimi nimevaa na uniform, unanikaribisha vizuri, unanipa mtoto wako Hasani nilale naye kwa sababu ya ufinyu wa vyumba, lakini natumia hiyo huo muda kumharibu huyo mtoto. Tunazo kesi nyingi za ulawiti na kubaka zinafanywa na sisi ndugu katika familia. Lakini wapo watu ambao wanashiriki, nakuta shehe kabisa anashiriki kusuluhisha kesi kama hiyo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu Waislamu, mbali na kutafuta katika kutafuta mali, tushirikiane tuweze kuhakikisha kwamba tunatokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa kutoa taarifa. Kwa kuwa vitendo hivi vinafanywa na ndugu, tumekuwa tukivimaliza katika familia kwa kutozana faini. Sasa we shehe unakaa kabisa Muislamu, umetoka kuswali, unakaa unasuluhisha kesi ya ukatili, inawezekanaje? Kwa hiyo niwaombe jamani, baadaye sisi tukawa na mashehe wa ajabu, tukawa na maaskari, tukawa na viongozi wa ajabu, Niwaombe ndugu zangu tuweze kuhakikisha kwamba tunashiriki katika kutokomeza ukatili wa kijinsia. Asalamu alaikum. Naona sauti zinapungua sasa. Ni kwamba sisi hapa mnavyotuona tumelelewa vizuri. Sheikh Kabeke hapa amelelewa vizuri. Mwenyekiti wa CCM wa kata amelelewa vizuri, diwani amelelewa vizuri. Ndio maana amesimama kama mwanaume kuweza kuhakikisha kwamba anaongoza katika sehemu yake ambayo Mwenyezi Mungu amempatia. Sasa jiulize, tutakuwa na jeshi la aina gani baadaye kama tutaendeleza hivi vitendo? Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu Waislamu tuweze kuhakikisha kwamba tunatokomeza hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.